Wa JEMEDARI TV na Peak Time Media, tarehe 7 Julai 2023 tupo viwanja vya Kifa huku Mburahati, ikiwa ni wilaya ya tatu, wilaya ya Ubungo, kwenye CHAMPION wa Kitaa 2023.
Hapa juu ya sehemu kama usiku shuka. Kama usiku shuka. Ili tuweze kupata picha nzuri. Hapa mbele kama usiku naomba ushuke. Zungumza na mashabiki zako mwanangu, mtoto kwa matokeo mengi wewe.
Mimi jina langu naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Peter Dennis.
Oya, nasemaje?
Kama unavyoshuhudia, unapoona shangwe la mashabiki wa masumbwi kutokea huku Mburahati wakija kuwasindikiza mabondia wao, wamekuja kupima uzito na afya kuelekea siku ya kesho katika viwanja hivi hivi vya Kifa.
Wakubwa zangu shikamoni. Ndugu zangu, napenda kuwashukuru sana kwa kufika viwanja hivi. Mimi mpinzani wangu nadhani mmemsikia kauli anazoongea.
Ambapo kwa namna moja ama nyingine ile kilele cha CHAMPION wa Kitaa 2023 ndio inaenda kutamatika kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la Payback Night, Dullah Mbabe vs Eric Kasomba.
Mimi sina mbambamba, sina mieyusho. Huyu mapema tu lazima akae, mapema tu lazima akae.
Na kusisitiza kusubscribe, kulike, kushare kupitia JEMEDARI TV. Tushuhudie yanayojiri kutokea hapa Kifa.
Basi sawa, kesho tutakushuhudia kwenye ulingo. Twende kwa daktari pale.
Tarehe 7 leo mwezi Julai umepata nafasi ya kupima uzito pamoja na afya kwenda kupambana CHAMPION wa Kitaa.
Twende kwa daktari. Kesho saa 9 kamili tunaanza mapambano. Bondia atakayechelewa wiki yako tunaiweka, maana yake ndio umeenda na
Kwanza Tanzania fahamu majina yako na nafasi hii umeipokeaje?
Kwa hiyo naitwa Steven Shungu.
maji hiyo, siku unaiacha hiyo.
Nafasi nimepokea vizuri kwa sababu nilikuwa na training kwa mna mechi. Mechi moja wakati wake, mechi imekaa chini ya kocha Mbago, Kasimu Mkoka.
Sawa, wote bondia kampiga mamba mwanangu Morogoro Migongoni kuja kuua.
Naenda kuhakikisha mabibo naenda kuua. Mimi naitwa Mua Mamba, nimeomba Morogoro, huyu kaka nje yangu naenda kuua.
Basi sawa, ila kesho nakuja mwenyewe mwanangu, yeye anabaki chini.
Huyu bondia watatu, wa kwanza akakimbia, wa pili akakimbia, huyu watatu. Wenzake wote wamekimbia kwa sababu nimeua mamba. Yeye anaenda kumua raundi ya pili, nasema nimemaliza.
Pengine umeonekana kuwa na vibe na ushawishi mkubwa kwa mashabiki zako, siri ni ipi?
Basi sawa sawa, mkurugenzi yule pale nakupeleka,
Cha kwanza Shungu ni mtu wa watu. Shungu ni mtu wa watu, wilaya nzima ya Ubungo watu wananijua. Naishi watu vizuri. Kwa maana watu wanapeka vile mechi yangu wamepeka fresh, anajua ndio kwa zawadi na naahidi na kwa shida mzito tu, niko vile niko fiti.
sawa, tulia sasa, imeisha hiyo mwanangu.
Bila shaka unafahamu kazi ya Robi One Farmers hasa kwa upande wa mabondia. Una lipi la kumwambia hasa katika mchezo wa masumbwi?
Cha kwanza amshukuru Mungu. Aendelee hivyo hivyo kwa sababu na bondia, Mungu atamlipa kwa sababu michezo watu wanatolea macho. Hata yeye ninavyoona mpaka nimefika hapa, Chama cha Mapinduzi kimetolea macho ngumi, kiamua kunisupport. Nimefika mpaka leo hii. Kwa hiyo naye asikate tamaa, aendelee fika mpaka mbele, Mungu amsaidie, aendelee mpaka mbele mbele mpaka mbele.
Neno moja kwa Meja Semunyu chini ya kampuni yake Big Time.
Kabla Meja Semunyu kwanza Mungu pia anambariki kwa sababu amekaa ameona kwamba ngumi ziko chini, vipaji viko chini. Kwa hiyo kama hii Mungu amsaidie. Pili mwambie Meja Semunyu, naye ananisikia. Shungu na watu wengi, na watu 100, anipunguzie bei ya tiketi na watu 100, mimi ni mtu wa watu. Na mechi yangu ikiwezekana iwe support mimi kadi.
Uzito umekaa wanangu, kesho anazichapa.
Nashukuru Mungu kwanza. Kwa jina la kwanza naitwa Ramadhani Sunya.
Kesho anazichapa, uzito umekaa.
Ramadhani Sunya naitwa jina la hatari.
Oya mwanangu njoo, ukimaliza hapo sogea hapo.
Pambano hili nimefurahia kwanza kwa sababu nimekaa sana siku nyingi sikucheza mechi. Kwa hiyo Semunyu naona kafanya vizuri sana kuandaa vijana, kuonyesha vipaji vyao na tunatumai tutaonekana.
Njoo zungumza na mashabiki zako mwanangu.
Yep.
Wewe ni miongoni mwa mabondia ambao ni wakongwe na wakubwa ambao wamepata nafasi kwenye Ndondo CHAMPION wa Kitaa. Kupata nafasi hii na ukiwa wewe kama kiongozi kwenye mapambano haya, una lipi sasa la kuambia ambao mabondia wamepata nafasi kwa mara ya kwanza?
Kwanza namshukuru Mungu kwanza kupata nafasi kama hii. Maana kuna mabondia wengi zaidi yangu mimi ambao wakubwa kupata nafasi kama hii. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru ndugu yetu Dr. Semunyu kwa kufanya kipindi kama hiki, na natumaini wa Tanzania na mashabiki wangu kesho tutaonyesha mchezo mzuri.
Njoo zungumza na mashabiki zako. Zungumza na mashabiki zako mwanangu akusikie.
Tutaonyesha mchezo mzuri sana. Yeah.
Una lipi sasa la kuambia Vina City Center Boxing Club na wana Mabibo kwa ujumla kuelekea siku ya kesho?
Kwa mashabiki zangu nawaambia kesho kwanza waje kwa wingi, waje kumuona Ramadhani Sunya na kuja kufanya nini.
Yeah. Okay, marekebisho kidogo.
Na katika Vina nao nawaambia kesho waje kwa wingi.
James Kitandiko. James Kitandiko. Nyosha mkono nikuone.
Mabibo nao ndugu zangu wa Mabibo, wa ndugu zangu na Ngome Kavu Kitengo Mawe, watoto wa Mungu Moshi kutoka Morogoro, kesho Ramadhani Sunya anapigana.
Abdul Mozamba. Zungumza na mashabiki zako mwanangu.
Kwa hiyo kesho naomba waje kwa wingi sana, waje kumuona Ramadhani Sunya anafanya nini.
Mbona kama na mtoto?
Yeah.
Kwa majina naitwa Norbert Leshola.
Sogea nyuma huko.
Na waahidi mashabiki zangu kesho mje kwa wingi, mje kuangalia ngumi za burudani. Sumu atembei mdomoni, sumu tunatembea mikononi.
Okay, thank you very much.
Na ringi ndio yenye kuamua maamuzi yake.
Watoto mwenyewe ukakae pale.
Mje kwa wingi, mje kuangalia mchezo mzuri wa ngumi.
Toka hapo, ukakae pale chini. Nyinyi hapo watoto.
Mwaka jana wenzako waliopata nafasi ya kushiriki CHAMPION wa Kitaa wakapata nafasi ya kwenda kushiriki pambano kubwa la mfalme kwenye ufalme wake.
Nyanyuka tukakae pale.
Wewe siku ya leo, siku ya kesho unaenda kupanda CHAMPION wa Kitaa. Kipi ambacho unakisema ama unakitoa kwa ajili ya Big Time na Meja Semunyu kwa ujumla?
Yeah. Mabondia msiondoke mkimaliza hapa.
Yaani niko nataka kesho aje kuja kukaa, aje kuangalia ngumi za burudani.
Hakikisha kwamba umeenda kwenye sehemu ya interview, umefanya interview alafu ndo unaweza kuendelea na ratiba.
Sitomwangusha na mimi niko nataka nipate nafasi katika mapambano yake makubwa ili niweze kucheza.
Lakini niwaambie tu kesho tunaanza saa 9 kamili.
Niko naomba hayo tu yani.
Bondia yote atakayechelewa siku ya kesho Na tiketi yako tunaichelewesha hivyo hivyo, yani ndio inakuwa
Una lipi sasa la kuambia mashabiki zako Kuelekea siku ya kesho pamoja na kocha wako.
Yaani kesho aje kwa wingi tu, aje kuangalia ngumi za burudani, ngumi zilizoenda shule, yani ngumi za mahesabu.
imetoka hiyo. Tutakutana mwakani kwenye Ndondo Champion wa kitaa. Kwa hiyo tujitahidi kwenda na muda, saa 9 kamili suti zinaanza, mabondia wanaanza kupanda ulingoni.
Kwa kumalizia, Robi One Pharmacy amekuwa akifanya vizuri katika upimaji ama kuangalia afya za mabondia hasa kwa upande wa fight.
Sasa wewe tuletee star, chelewa, alafu na sisi tutakuletea star.
Neno moja kwake.
Okay, Dismas France.
Yaani namshukuru Robi One Pharmacy
Dismas France. Dismas France.
kwa kutogea usimamizi mkubwa na kutupima afya zetu ili mabondia tuweze kujicheki afya zetu vizuri.
Bondia Dismas France.
Tulikuwa tunaomba tuendelee kutulinda hivi hivi na mabondia tuendelee kujikinga tusipate matatizo yoyote ya kiroho, yani ya kiafya.
Bondia Kuwa Juma.
Ya kweli nimeshukuru sana kupata nafasi hii na hii ni fursa tosha kwangu mimi.
James Kitandiko.
Kwa hivyo sasa kwa kupata nafasi hii nitaitumia inavyopaswa kwa sababu mchezo ndio ulivyopangwa.
James Kitandiko.
Nimefurahi nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo fursa hii nimeipokea vizuri, pia mimi nilikuwa nahitaji kufika hapa. Kwa hiyo nahitaji kufika mbali zaidi, kwa kupata nafasi hii nitaitumia kama ilivyo pia.
Steven Shingo.
Fresh tu inawezekana kwa kila jambo, ila kitu cha msingi sana sitaki kuongea sana kusema itakuwa mengine mengi.
Sio kinyonge
Kitu cha msingi kwa sababu imepangwa basi itatokea ilivyopangwa.
Steven Shingo yuko wapi?
Kitu cha msingi naomba mashabiki wangu, naomba Mwenyezi Mungu atujalie nguvu tuwe vyema kama tulivyokutana leo.
Steven Shingo, tulia hapo hapo mwanangu, poa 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 poa. Poa hapo hapo, poa kwanza.
Kesho tukutane Kilindime michuano na kisha siku matokeo ndo kama hivyo, hakuna nilichojipanga zaidi ya ushindi tu.
Mwanangu unaonekana na mashabiki wewe.
Kitu cha msingi naomba washabiki wangu waendelee kunipa support ili niweze kufika mbali. Hivyo Marcel, asanteni sana.
Lutengano siwasubiri hapo ndio anakuja.
Huu ni msimu wa tatu wa Ndondo Champion ya Kitaa, lakini hili kwa mwaka huu 2023 hii ni session ya tatu tuiite kwa wilaya ya Ubungo, ambapo tumejumuisha maeneo yote ya Mabibo, Manzese, Mburahati, Kigugu, Ubungo yenyewe, Kimara, Mbezi na viunga vyake kwa ujumla.
Bwana, tunakutana kesho hapa hapa saa 9 kamili. Mabondia saa 9 kamili mnaanza kupanda ulingoni. Bondia atakayechelewa na fight yake mtakwenda mtatusamehe. Edward na Thomas Yusufu ndio msubirie stand by hapo.
Leo ndo tunapima uzito hapa na zoezi limeenda vizuri sana, tunashukuru.
Thomas Yusufu na Gekune. Wakati huu Riziki yuko wapi?
Hamasa ni kubwa, nadhani hamasa ni kubwa kuliko wilaya zote ambazo tumekwisha pita.
Sasa nenda kwanza kule
Kwa tunategemea kesho kuona kitu cha tofauti zaidi ya ambavyo tumeshaona huko nyuma.
na Omari
Kwenye swala la hamasa, bila shaka Watanzania ama waliofika hapa wameshuhudia ni tofauti sana na Temeke, tofauti na Kinondoni.
kwa ajili ya kujaza fomu pale.
Unadhani sababu ni ipi Ubungo kwa hivi?
Ubungo inabebwa sana na ukanda huu nilotoka kuutaja: Mabibo, Mburahati, Manzese. Huu ukanda una mabondia wengi sana, hao nawazungumzia wakubwa. Sasa ukiona una mabondia wakubwa mmoja eneo, basi kuna machampion wa kitaa pengine zaidi hata ya 10.
Hapa mwanangu, kama vipi sogea hapa
Kwa kama tuna mabondia wakubwa tu wanaozidi 50 kwenye huu ukanda peke yake, maana yake tuna machampion wa kitaa zaidi ya 100, 200.
weka sawa mambo. Zungumzia mambo bwana. Oya, mambo ni aje wanangu?
Na kuthibitisha hilo, hapa peke yake ndo tutakuwa tuna bout zaidi ya 30, wakati kwenye wilaya nyingine zote Temeke tulikuwa na bout 15 na Kinondoni tumekuwa na bout 20.
Bwana, siku ya kesho nataka nimwadabishe huyu mzee ambaye kashindwa kuyaacha anataka kuyaendeleza, mimi namwachisha. Bwana, jembe msumari, right mkuki, vyote vina ncha kali, si tunatoboa tu.
Kesho mpaka sasa hivi tuna bout 32 na bado kuna nyingine za watoto tunaandikisha na surprises nyingine tunategemea zinaendelea kutokea.
Alutengano, umesikia tambo mwanangu, sogea hapa. Si wa kazi, hebu mzungumze bwana. Masela. Amesikia.
Kwa hiyo tunataraji kesho bout zaidi ya 30 hapa.
Sasa amwite mwenzake kilichomkuta.
Maana yake tunaanza mapema saa 9, lakini tumejiandaa, tumefunga taa na maandalizi ya kutosheleza kabisa event kwenda usiku.
Kilichomkuta mwenzake. Basi sawa, sisi tunasubiria kesho tuweze kushuhudia burudani kwa shilingi 3000 kila kamba.
Kwa hiyo tutaanza saa 9 ili at least kwenye saa 3 saa 4 tuwe tumemaliza kama ratiba zetu ambavyo tumekuwa tukiziendesha siku zote.
Vito kifa kesho moto. Kesho ninawaka hapa. Tunawaacha kufanya vizuri, tunaelekea kwenye payback night kumsindikiza Mzalamo Dullah Mbabe, Eric Katompa.
Mtazamaji wa JEMEDARI TV na Peak Time Media, kama walivyoshuhudia zoezi la upimaji afya na uzito kuelekea kwenye msimu wa tatu wa Ndondo Champion wa Kitaa 2023 kwa wilaya ya Ubungo hapa katika viwanja vya Kifa Mburahati, ikiwa inaendelea mwishoni, ikiwa tu ni utamatishaji wa upimaji afya pamoja na uzito.
Okay, bondia Ibada Jafari, nyosha mkono. Ibada Jafari. Ibada Jafari, Ibada yuko wapi? Ibada Jafari yuko wapi?
Mimi naitwa Hamadi Kombo, natumai umeweza kufaidika kama kuona maandalizi kuelekea siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 7 2023 kwenye Ndondo Champion wa Kitaa kuelekea kwenye Payback Night, Dullah Mbabe versus Eric Katompa.
Nyosha, okay, thank you. Subiri kwanza. Adam Peter. Bondia Adam Peter. Bondia Adam Peter.
Nakusihi usiache kufika siku ya kesho katika viwanja hivi vya Kifa, huku nakusihi kubwa zaidi usiache kushuhudia pambano kubwa kabisa la kimataifa la Payback Night tarehe 15 Julai 2023, Dullah Mbabe versus Eric Katompa pale Kinesi jijini Dar es Salaam.
Bondia Adam Peter. Bondia Adam Peter. Nani kocha?
Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis.
Kocha wa ibada tafadhali tuonane hapa. Kocha wa ibada.
Tukutane kesho tarehe 8 hapa Kifa.
Bwana Smart Jini Mbebe.